Okay. Na basi tunazidi kuendelea na kipande kinachokuja kabisa, kipande kipya kabisa katika episode mpya, lakini pia katika tamthilia mpya kabisa ya Watoto Wangu. Bana, tuliishia tu pale ambapo huyu jamaa bosi kabisa huyu analalamika, anasema mke wangu alinitesa sana. Kwa nini alinipeleka kijijini wakati anajua kijiji chao kina sheria ngumu sana? Lakini huku tunaendelea na tamthilia yetu mpya kabisa. Hicho ni kipande ambacho kilipita. Nilikuwa nakukumbusha tu. Lakini hapa tunakuja kuendelea sasa na kipande cha pili. Tunaona huyu hapa mtu mrefu kabisa, huyu hapa ni mlinzi mkuu wa mfalme katika kijiji hiki hapa. Hasa mfalme anamwambia kwamba kwa tukio ambalo limetokea ni tukio baya sana ambalo linaweza kusababisha maafa katika kijiji chetu. Huyu mlinzi mkuu ambaye anaitwa Jitu ikabidi aseme nasikiliza mheshimiwa. Baada ya mfalme kuendelea kuongea sasa, akasema sasa miezi kadhaa imepita sasa. Binti yangu anakaribia kujifungua. Sasa cha kufanya inatakiwa ni watume walinzi waende kuchukua dawa maarufu sana hapa kijijini ambayo inafahamika kwa jina la Kimbulaga. Kwa jina la Kimbulaga, bonge moja la dawa ambayo inaweza ikamfanya mwanamke kama ana ujauzito basi ule ujauzito ukaweza kupotea kabisa, yani ukaondoka, yani akatoa ujauzito wake. Hasa hapa kumbe anaongea hapa chief pamoja na mlinzi wake mkuu, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la hapa anaongea chifu pamoja na mlinzi mkuu. Kumbe mwanadada huyu hapa ambaye ni mjamzito anasikia kila kitu, ambaye ni mtoto wa mfalme anasikia kila kitu. Baada ya kusema kwamba chifu kusema kwamba dawa ile pale ikishatoka, mtoto akishatoka basi mtoto yule pale tunaweza kumuondoa uhai pia. Mwanadada akaanza kushangaa, kumbe kweli ana mpango bado ya mtoto wangu bado kumfanyia kitu kibaya, basi ngoja niweze kutoroka. Basi mwanadada akaanza kukimbia. Ile kukimbia ikabidi walinzi watumwe, walinzi wa kutosha, wanamfukuzia kweli kweli. Lakini walinzi hao walivyokuwa wazembe, na leo wamekwenda kuferi tena. Wanakuja kumletea taarifa mlinzi mtemi kusema kwamba samani mtemi, tumeshindwa kumpata na siku ya leo. Ikabidi sasa mtemi aseme ameenda wapi. Jamaa ikabidi waseme kwamba atakuwa ameenda katika maeneo ya mijini, kwa sababu katika mipaka yote tumemfuatilia kijiji lakini hayupo. Ikabidi sasa chifu wa waruhusu kusema kwamba badilisheni mavazi yenu, vaa mavazi ya mjini na muende huko kwa mjini kumtafuta huyo binti. Mlinzi ikabidi naye ashangae. Alivyoshangaa akasema hakuna kushangaa, lazima muende mjini. Ikabidi sasa wabadilike waweze kwenda mjini. Lakini huku katika maeneo ya mjini kweli binti amefika maeneo ya mjini, anasema mume wangu yuko wapi? Lazima nimtafute mume wangu nimpate. Lakini sasa amejitulizia sehemu. Katika kujitulizia sehemu tunajua kabisa damu ni nzito kuliko maji. Wale walinzi wakamuona mwanadada huyu hapa ambaye ana ujauzito. Ikabidi sasa mwanadada aweze kuwakimbia kwa mara nyingine tena. Baada ya kuingia katika jumba moja ambalo ni bovu, kwa lugha nyingine tunasema ni jumba ambalo halijawaisha au jumba ambalo lipo katika ujenzi, yani pagara. Alivyoingia sasa mwanadada huyu hapa akapata uchungu mkubwa sana. Baada ya kupata uchungu mkubwa sana, mwisho siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabidi kumsaidia sana huyu mwanamama ambaye hatumfahamu mpaka sasa jina lake ni nani. Basi akajifungua watoto wawili, au watoto ambao unaona hapo, watoto wawili ambao ni mapacha kabisa. Kwa hiyo sasa ikabidi mwanamama na mama aweze kuwaacha hapo, asema watoto wangu nawapenda sana. Ikabidi akimbie kuepuka tu kupelekwa kijijini ili aweze kuuawa. Lakini sasa huku tunamuona mwanamama huyu hapa anatembea katika mitaa, anakuta watoto analia. Sasa katika kuingia tu anakuta zawadi, yani ni tunu moja kubwa sana. Ukiokota watoto hawa hapa ambao wametelekezwa, of course wanakuwa ni watoto wenye akili na bahati kubwa sana. Sasa huyu mama akasema hii ni neema sana, kwa sababu mimi miaka 60 mpaka sasa sijapata mtoto, Mungu umeniona. Ikabidi aanze kupiga maombi ya kutosha, aseme Mungu nakushukuru sana kwa sababu umenipa hawa watoto wawili, lakini Mungu naomba unisamee, mimi sina uwezo wa kuwalea watoto wawili, na uwezo wa kumlea mtoto mmoja. Basi huyu mama akamchukua mtoto mmoja, mtoto mmoja akamwacha. Lakini huku tunaonyeshwa katika mitaa hiyo hiyo wanapita mzee mzima huyu hapa, huyu boss ambaye alisababisha mikasa huko kijijini na kuweza kukimbia, na rafiki yake sasa ambaye alimsaidia kule kijijini. Huyu rafiki yake anafahamika kwa jina la Mr. Makini. Mr. Makini sasa anaambiwa sasa, huyu jamaa boss anamwambia kwamba Mr. Makini kwamba naomba niingie katika ili jumba ambalo ni bovu niweze nikajisaidia kidogo, yani aende apate tu haja ndogo. Ikabidi sasa Mr. Makini amsubirie. Mr. Makini amsubiri kwa muda mrefu sana. Huyu Mr. ameingia sasa huko eneo hilo hilo ambalo ile eneo ni wale watoto ambao waliweza kutupwa wawili na mmoja akachukuliwa, mmoja akabaki. Sasa jamaa alivyoona tu mbona kama kuna mtoto kuna nini huku, ikabidi atoke chap.
Alivyotoka chapu ikabidi aanze kumwita Mr. Makini, akaita kwa sauti kubwa, Mr. Makini. Tamthilia yetu inakata hapa. Kipi ambacho kitatokea katika episode ya tatu, episode inayokuja, kwa sababu hatujui kitu gani ambacho amekwenda kukutana nacho. Je, amekwenda kukutana na maiti ya yule dada au amekwenda kukutana na watoto wale ambao walikwenda kutupa, yani mtoto mmoja ambaye alibaki? Kipi ambacho kimetokea na kipi ambacho kimemsibu? Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ presenter. Hadi wakati mwingine, bye bye.